Roho ni tabia njema unayofanya mtu anaamini kwamba huyu ni mtoto wa Mungu kulingana na ukarimu wako, kulingana na jinsi ulivyo mwema, kwa namna jinsi unafadhili watu wengine. Hiyo haikupi wewe thamani kubwa kama vile unapokuwa nuru, kwa sababu unaposema mimi nimeokoka kwa sababu nawapa maskini mali zangu, wako wapagani wasiokiri kabisa imani wanatoa misaada kwa maskini. Umeelewa ninachosema? Tunachowazidi sisi ni uweza wa Jehova. Hii ndiyo nuru yenyewe ya ulimwengu, kwamba yale ambayo hayana uvumbuzi kwa dunia hii, dunia imeanguka juu ya hilo, ndipo wanatokea watu wa Mungu wanatoa majibu ambayo dunia imeyakosa. Hapo dunia inaweza kumwangalia wa mbinguni na kumwabudu. Angalia kule Babeli, mfalme alipoota ndoto nzito isiyotafsilika na pia aliisahau. Aliamka alfajiri mapema asubuhi, mfalme yule hodari ambaye kwa nyakati zile Babeli ndio ilikuwa nchi, zilikuwa ndio nchi zenye nguvu duniani na uwezo. Mfalme wa Babeli alikuwa anaweza akatawala dunia yote. Sasa taifa la Bwana limechukuliwa, limepelekwa kule utumwani. Wapo akina Daniel huko ndani. Siku moja mfalme aliota ndoto ambayo ilimfadhaisha nafsi yake, na alipoamka ilitoweka. Akawaita watu wake wa karibu, alisema, nimeiota ndoto ngumu ambayo imefadhaisha nafsi yangu, lakini ndoto yenyewe nimeisahau. Ninataka mniletee watu wenye ujuzi na uwezo wa kufasiri ndoto, lakini si hivyo tu, na kujua niliota kitu gani. Mtu atakaponisimulia ndoto yangu ndipo nitaikumbuka. Kama kawaida, watangulizi wakaja. Mara zote Mungu huwa anamwacha shetani atangulie kidogo, ajaribu jaribu kidogo. Ndiyo maana alikuachia waganga wa kienyeji wamejaribu jaribu kidogo kwenye maisha yako. Leo Bwana anajitukuza mbele yako na anawaambia waganga wako kwamba yeye ni Mungu, ana uwezo zaidi ya uwezo wao wote. Biblia inasema wakaja waganga, wanajimu na wachawi na wataalamu wa kujua mambo ya silini, wapiga ramli wa kila aina. Kila mmoja alivalia mavazi yake na namna yake na mbwembwe za aina yake. Wakajaribu mmoja mmoja, walikwama mbele ya mfalme, wakasema hatuoni chochote kile, kwa sababu ndoto yenyewe hauikumbuki. Tumejaribu kuangalia katika miungu yetu, miungu yetu imepofuka, haitazami tena kutupatia siri ya ndoto yako. Mfalme akasema basi iteni watu nchi nzima, mpaka pande zote za Ukaldayo, Uajemi, hata nje hapa. Biblia inasema wakaja malundo kwa malundo, waganga na waganga, wote walianguka mbele ya ile ndoto. Hakuna aliyeweza kujua mfalme ameota ndoto gani. Habari zilimfikia Danieli, mtu aliyedharauliwa kwenye mji, mtu ambaye hajawahi kusoma chuo chochote kile katika nchi ile, hawamtambui kabisa. Akasema, mimi ninataka nije kwa mfalme nitoe ushahidi kwamba Mungu wa kweli anayetakiwa kuabudiwa ni mmoja tu. Watu walipeleka taarifa, nitasoma. Wakapeleka taarifa kwa mfalme wa Babeli kwamba yupo kijana mmoja, yeye anasema anaweza kutoa tafsiri ya ndoto yako. Akasema mleteni. Danieli aliwaambia, nipeni siku 3 nimuombe Bwana. Baadaye akaja mbele ya mfalme. Waganga wamekusanyika kwa maelfu, na amri ya mfalme ilikuwa hivi: kama mganga utakuja halafu utashindwa kujua ndoto gani nimeota na kuitafsiri, baada ya kushindwa nitakuua hakika. Sasa usifikiri watu walienda kujipendekeza, walijua wataweza, lakini hawakuweza.
Ukishashindwa huruhusiwi kuondoka kuchukua matunguli uliyosahau. Unawekwa lock up, unasubiri kunyongwa kwa sababu ya kumdhihaki mfalme. Ndio sheria iliyokuwepo, na walienda wakijua hivyo. Labda kuna watu wana uhakika kabisa kwamba wanaweza kukuharibia maisha. Usiogope, wataanguka siku wanaotaka kuharibu. Mungu wetu haonekani asubuhi, huwa anawaachia kwanza. Siku zote anakuja jioni. Kwenye bustani ya Eden aliingia jioni. Yule mwajili aliyewaajili, Yesu anatoa mfano, yule mwajili aliyewaajili wale watu wanaolima shamba alikuwa na Amen. Mungu asifiwe. Danieli akasema, nipeni muda nije nimuonyeshe Mungu niliye naye. Biblia inasema alipopeleka taarifa hiyo, mfalme akasema mleteni. Akaja akasimama mbele ya yeye hajavaa kama waganga walivyovaa kwa namna ya kivita. Waliona ni mtu wa kawaida tu amepita mbele yao. Waganga wakasema tumeshindwa sisi, ataweza huyu? Kwa sababu anaona hana hilizi, hana mikoba. Daniel aliposimama tu mbele ya mfalme akasema, mfalme, nataka nikueleze ndoto yako kwanza. Ndoto yako uliyoota ilikuwa hivi na hivi na hivi. Haleluya. Baada ya kusimulia, mfalme akainama chini. Alipoinama chini akasujudia mbele ya Mungu wa majeshi. Kama mfalme wa Babeli anasujudia, ujue kuna jambo lisilo la kawaida la kiungu limefanyika. Hatutawafanya maadui zetu wamjue Mungu wetu kama tutaendelea kuwa malofa. Lazima upako ututajirishe ili waseme Bwana ametubariki, sio? Mgeukie jirani yako mwambie, naona umelizika kweli na umaskini. Kuna watu wamelizika. Nataka niseme mimi sijaridhika. Na wewe usikubali kulizika na hali hiyo ulionayo, kwa sababu maisha yako ulionayo hayo yanatabiri maisha ya watoto wako. Umeelewa ninachosema? Yanatabiri nini? Kwa sababu mtoto wa maskini hutajirika kwa muujiza. Hiyo ni kweli. Sasa usipokuja muujiza ni tatizo. Kwa hivyo ni lazima maisha ya kuishi kwa miujiza tuachane nayo, tuzaliwe mara ya pili, tuwe watoto wa Mungu, warithi wa baraka za Bwana, halafu tuwarithishe watoto wetu mafanikio. Upo tayari kupokea? Kanisa la Bwana, mbona muelewi ninachosema? Punga hivi mkono nikuone. Unapenda utajiri? Unapenda mafanikio? Punga tena mkono hewani namna hii. Asante sana. Daniel alitafsiri ndoto ya mfalme na akatoa unabii wa wazi. Biblia inasema ndipo mfalme akatangaza kwamba Mungu wa Danieli ndiye atakayeabudiwa na watu wa Babeli kuanzia siku ile. Mungu wako ukitaka aonekane kwenye ukoo ulionao, ukoo wako wewe, hataonekana eti kwa sababu wewe kila siku unaenda kanisani. Ataonekana kwa sababu wewe ni nuru ya hiyo familia. Kuna mambo ambayo Mungu anakufanyia wewe tofauti na mambo ambayo Mungu anawafanyia wao, tofauti na mambo ambayo Mungu anawafanyia watoto wao. Natabiri ya kwamba kuanzia leo wewe na uzao wa tumbo lako muanze kupokea mema kutoka kwa Bwana wa majeshi. Piga makofi, sema yeye. Petro alionyesha uwezo kwa neno la Bwana. Alimwambia tu kiwete, simama uende. Lilikuwa ni neno, Bwana asema hivi. Kuna nguvu ya Mungu ndani ya manabii wa Mungu. Ukiamini na ukajiamini kwamba wewe ni kiumbe kipya, maisha yako hayawezi kubaki kama yalivyo.
Tatizo, mmejitenga na Mungu. Mmejitenga na Mungu kiimani. Kwa maana gani? Mnajiona ninyi ni watu wa Mungu, kwa hiyo Mungu anakuja kwenu kwa muujiza. Hapana. Tukishazaliwa mara ya pili, tunatoka kwenye hali ya kawaida ya kuwa Wakristo. Sasa tunakuwa wana wa Mungu. Ukishakuwa mwana wa Mungu, nafsi ya Mungu inakaa ndani yako, tayari unakuwa na mamlaka ya Jehova. Popote unapotembea, jiamini kwamba wewe ni Mungu, kwa sababu Mungu yumo ndani yako. Msipende mafundisho manyonge ambayo Paulo anayachukia kwenye kitabu cha Galatia 4:8. Paulo anasema, mlipokuwa watu wa mataifa, si ndio? Mlichukuliwa na elimu zisizo na elimu, mliwatumikia watu ambao kwa asili hawakuwa miungu. Lakini sasa mnamjua Mungu, na zaidi ya kumjua mnajulikana naye. Kwa nini myarejee mafundisho ya kwanza? Mnataka kuyatumikia tena mafundisho yaliyo manyonge. Mafundisho manyonge. Mlokole unakuwa mnyonge, dhaifu, umeokoka, lakini shetani anakuonea tu kwa sababu ya ufahamu wako. Wewe unasimama mbele ya shetani, unamwambia shetani, mimi ni mnyonge. Amen. Lazima ujue wewe sasa ni mwana wa Mungu. Mungu anakaa ndani yako. Nafsi yako ni nafsi ya Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu akiingia tu akaanza kukaa ndani yako, tayari ndiye anaye control nafsi yako. Kwa hivyo Mungu anakaa ndani yako. Shetani anapokuona wewe, hakuoni kama ulivyo, hakuoni kama wanadamu wanavyokuona, hakuoni kama ndugu zako wanavyokuona, anamuona Jehova Shama ndani ya nafsi yako.
You fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. All your promises are yes